Wakati wa Manchester United Casemiro, yeye atakosa mchezo ambao unaokutanisha vinara wa ligi kuu katika taifa la Uingereza kwa maana ya Arsenal the Gunners dhidi ya klabu ya Manchester United ambayo kwa sasa ndiyo anaitumikia. Kiungo huyu wakati wa Brazil alipata kadi ya njano zikiwa zimesalia dakika 10 tu kabla ya mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 1-1 wakiwa ugenini dhidi ya klabu ya Crystal Palace United, ikiwa ni mechi yake ya tano katika kampeni ya kuwania kombe la ligi kuu katika taifa la Uingereza, yani English Premier League, na sasa kumfanya aukose mchezo mmoja ambao ndo huo dhidi ya Arsenal. Casemiro alimzuia Wilfried Zaha katika shambulizi la mkwaju wa mpira wa adhabu ili kulinda ushindi wa bao 1-0 wa United, lakini hata hivyo mambo yakawa tofauti. Pamoja na kwamba Casemiro alifanya kila alichoweza kuhakikisha kuwa timu yake inabakisha pointi 3 kwa maana ya kuifanya angalau ipate ushindi wa bao 1-0, na yeye kuikubali kadi ya njano akijua kabisa kuwa pengine ingekuja kumkosesha kwa maana ya mechi ambayo inafuata. Bado furaha kwa Manchester United ilikatishwa, na hiyo ni mara baada ya Crystal Palace kufanikiwa kusawazisha bao katika dakika za lala salama. Sasa wengi wakataka kufahamu Erik ten Hag yeye atasema nini kutokana na tukio ambalo amelifanya Casemiro, ikiwa ni moja ya sehemu ambazo zinatajwa kuwa pengine labda zinaweza kuiathiri kwa namna moja ama nyingine Manchester United katika mechi ambayo inafuata dhidi ya klabu ya Arsenal. Yeye Erik ten Hag akasema kwamba nadhani ni jambo la kawaida na alikuwa akitafuta mpira. Ilikuwa ni wazi kabisa kwamba pengine kulikuwa kuna hatari ambayo ingetokea endapo asingefanya hicho ambacho alikifanya. Sasa Ten Hag yeye amesema hivyo kwamba kulikuwa kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kupatwa na hatari kubwa zaidi kama yeye asingepata hiyo kadi ya njano. Kwa hivyo hata kuukosa mchezo ambao unafuata, anasema kuwa ni jambo tu la kawaida. Na hiki pengine labda tayari yeye amekwisha kuona kwamba ni nani ambaye atakwenda kukava hiyo nafasi, na ndio maana hajaonesha kupanic wala kupata wasiwasi wowote kuhusiana na mechi ambayo inafuata. Utakumbuka vizuri katika mechi ambayo walicheza katika msimu huu hapa, mechi ya kwanza Manchester United dhidi ya klabu ya Arsenal the Gunners. Arsenal bwana alilala kwa mabao 3-1 na Manchester United wakawa wamechukua pointi zote 3. Sasa itakuwaje katika wikendi hii hapa?